Uko vizuri?
Niko vizuri
Unatulia fresh kabisa.
yaani ipo poa kabisa,
Okay, sawa. Habari za huko Iringa.
au njema kabisa, njema njema,
Unaendeleaje?
endelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Okay, safi sana.
Ndio,
Okay, sawa. Sasa nakufanyia live training ambayo vile vile tunairekodi, itawasaidia watu wengine ambao wana watu ambao wako mbali ili waweze kutumia hii kama coaching session ambayo itawasaidia kumwanzisha mtu wake biashara sahihi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo kwanza hongera sana kwa kuanza biashara. Bila shaka huko Iringa Mafinga unaweza ukajenga biashara kubwa sana na ukawafikia watu wengi vile vile.
ndio,
Hongera sana.
asante sana.
Okay, safi. Bila shaka ulivyojiunga biashara umepewa vitu vifuatavyo. Una flash umepewa, unayo?
Ndio flash ninayo,
Okay, flash safi sana. Una kitabu cha Ijue Afya Yako.
ninacho pia,
Okay, safi. Una kitabu cha hatua za mafanikio na biashara ya mtandao.
ninacho,
Safi sana. Alafu una magazini inaitwa The Game Changers Team Magazine.
ninayo pia.
Okay, basi hivyo ndio vifaa vya msingi sana kuwa navyo ambavyo hivyo ndio tutakavyopitia. Sasa leo shika hicho kitabu cha hatua za mafanikio.
Ndio,
Hichi ndio tutakifanyia summary na kupitia, kwa sababu kupitia hichi kitabu vitu vingine vinawezekana.
ndio, ni sahihi.
Okay, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo. Baada ya wiki moja kujiunga, bila shaka umeweza kuingia kwenye Touch BF Suma,
Ndio, ndio,
eh? Maana kama mtu akiwa hana Touch BF Suma anaingia tu Play Store anaandika BF Suma app. Okay, inakuja ile application moja ya blue blue, basi hiyo ndio Touch BF Suma. Kwa hiyo ni ya msingi. Basi bila shaka umeweza kuingia kwenye system yako na kuona mambo tofauti tofauti mule, sawa?
ndio.
Safi sana. Umeona jina lako liko sahihi?
Lipo sahihi kabisa,
Namba yako ya simu haijakosewa?
haijakosewa.
Okay, fresh kabisa. Umetisha sana.
Sawa sawa,
Okay, sawa. Sasa fungua hicho kitabu cha hatua za mafanikio.
ndio.
Hapo juu kwenye cover hapo kuna mambo ya consider.
Mhm.
Kuna kitu cha kwanza imeandikwa dream, umeiona eh?
Dream nimeona.
Inafuata
Inayofuata commitment,
commitment. Okay, sawa. Inayofuata
inayofuata name list,
name list. Inayofuata
invitation,
safi. Inayofuata edification.
verification,
Inayofuata
presentation,
presentation. Inayofuata
follow up,
inayofuata inayofuata
advice, duplication, duplicate.
duplication. Alafu mwishoni nini? Mkono wa ushindi.
Ndio,
Okay, basi hizo ndio hatua za mafanikio katika hii biashara yetu, kwa sababu mara nyingi watu wanaoanza biashara unatakiwa wa guide, kwa sababu huu ni mfumo wa biashara wa usambazaji wa bidhaa ambao unampa nafasi mtu kuwa msambazaji wa bidhaa, lakini vile vile nakuwa ni muuzaji wa bidhaa. Kwa hiyo ni mfumo ambao mtu anatakiwa afundishwe, kwa sababu unafanywa tofauti kabisa na mifumo mingine ya kawaida ya biashara.
ndio, ndio,
Okay, kuna video nzuri sana inaitwa Biashara Inayolipa.
ndio,
Bila shaka ipo kwenye hiyo flash, umeiona?
ndio, nimeanza kuangalia leo.
Ulianza kuiangalia eh?
Ndio,
Safi. Hiyo video utatumia kuelimishia watu ambao ni wa, kwa mfano chukua mfano uko hapo nyumbani kwako unaita watu wakija unatumia TV, unawasha TV yako, basi wanaangalia hiyo video. Na hiyo video inapatikana WhatsApp, Facebook, YouTube.
ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo unaweza kumsendia mtu mwingine. Ukiingia tu YouTube ukaandika biashara inayolipa, inakuja hiyo video. Lakini kama haipo, una mtu aliyekujoin kwenye biashara, manake mimi kama nimekujoin kwenye biashara nakurushia, unakuwa nayo. Kwa hapa atakurushia hapa ili uwe nayo hiyo video, kwa sababu hiyo utaitumia katika kuwaelimisha watu wengine ambao wako mbali hasa na nyumbani. Lakini kwenye flash unakuwa nayo.
sawa sawa,
Unakuwa nayo. Kwa hiyo hiyo inakusaidia. Ngoja nadhani nilikurushia, nadhani sijakurushia, lakini nimekurushia hapa tayari, utakuwa nayo humo ndani, sawa? Okay, sawa. Sasa kitu cha msingi kingine ni nini sasa? Kwa hiyo tunaanza. Unaweza ukafungua hicho kitabu.
ndio, naanza kufungua.
Fungua Haya, tunaanza na nini? Sura ya kwanza. Ndoto.
Sura ya kwanza, achana na huku utangulizi.
Acha na utangulizi, hiyo sura ya kwanza, ukurasa wa 5.
Ndoto hapo, si ndio hivyo? Ndoto. Sasa hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo tunatakiwa tuanze mimi na wewe. Okay? Wewe chochote unachokitaka katika hii biashara unaweza kukipata vizuri. Kwa mfano mimi binafsi nilikuwa na ndoto nyingi sana nilipoanza hii biashara. Na ndoto zangu zinabadilika kila siku ambapo ninapozidi kwenda. Kwa sababu mwanzoni katika historia yangu mimi nilipotokea Mwanza baada ya biashara zangu kufeli nikaja hapo Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam nilikuwa sijui nafikia wapi. Nikaenda kufikia kwa baba mdogo wangu Kinondoni. Pale tulikuwa tuko ghetto, tuko wengi sana. Lakini baadaye unajua tukaanza kutawanyika, mimi nikaenda na mdogo wangu, akaenda kupanga yeye kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kama accountant, lakini vile vile kulikuwa kuna mdogo wangu mwingine naye alikuwa ni ameshakuwa askari. Kwa hiyo akapanga ghetto lao, mimi nikaenda kugongea tu pale. Kwa sababu mimi nilikuwa sina chochote, nikawa nalala kwenye kochi pale. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kutoka kutokulala kwenye kochi. Yaani nataka nitoke pale, nilale, nitafute nyumba ya shilingi 60,000. Ndio ndoto yangu. Lakini ndoto yangu ya pili ilikuwa ni kuweza kuvaa suti. Mimi napenda kuvaa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya kuvaa suti kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yangu ya kwanza, ilikuwa ni kutoka kulala kwenye kochi niwe na mimi na geto langu, yani geto langu. Umenipata? Kwa hiyo ilikuwa dream yangu ya kwanza. Lakini nilizikamilisha hizo ndoto zangu ndani ya mwezi wa 8 tu kwenye biashara. Mwezi wa kama wa 7 wa 8 nikaanza kuingiza 800,000, 900,000, milioni 1.5, milioni 1 na 800,000. Hapo nikazikamilisha ndoto zangu, nikaweza kupata sehemu yangu ya kuishi. Lakini vile vile nikaweza kufanya nini? Nikaweza kuvaa nguo nzuri. Napenda kuvaa mimi vizuri suti. Mimi napenda suti bana. Kwa hiyo ndio ndoto yangu. Lakini sasa ndoto zangu zinabadilika. Lakini moja ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kumiliki nyumba apartment. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuishi kwenye apartment. Yaani niende kwenye nyumba ambayo ina kila kitu tayari ndani. Kwa hiyo ndoto yangu nilianza kukamilisha mwaka 2020 Desemba nimeanza. Lakini vile napenda kumiliki mimi apartment ina kila kitu ndani.
2020 umeanza kukamilisha?
Ndoto yangu ya kukaa kwenye apartment. Kwa mfano hata panapokupigia niko Mwanza naishi kwenye apartment. Kwa hiyo mimi nikifika kwenye mkoa na itafuta nyumba ambayo zina kila kitu ambayo ni nzuri, nalipia naishi. Lakini ndoto yangu ilikuwa vile vile kuzimiliki hizo apartment. Kwa hiyo sasa hivi nikawa naziishi kwenye hizo apartment, nimekaa kwenye apartment za watu kama kwa miaka 2 hivi. Lakini sasa hivi ni Mungu, nikamwambia Mungu nataka nikishaanza kufikisha milioni 10 kwenye hii biashara niweze kuanza kununua viwanja. Kwa hiyo tangu mwaka 2020 nadhani nimeanza kununua viwanja. Mpaka sasa hivi na viwanja zaidi ya 50 au 60 tayari. Kwa hiyo nadhani mpaka unaofika Januari 2023, 2024 Januari nitaanza kujenga hizo apartment mimi mwenyewe. Kwa sababu nimeishi kwenye apartment nyingi, nimejua jinsi ambavyo zinaendeshwa na kadhalika. Lakini nilikuwa na ndoto ya kumiliki gari. Mwaka 2020 nikapata gari yangu ya kwanza. Nadhani mwaka 2024 nitakuwa na gari yangu ya pili na ya tatu nitanunua kwa mpigo gari mbili. Na nina ndoto ya kununua gari 0 kilomita. Yaani hiyo ni ndoto yangu. Nataka ninunue gari 0 kilomita. Nadhani mwaka 2023, 2024 hapo Januari nitakuwa nishakamilisha ndoto yangu hiyo. Lakini na ndoto ya kumiliki Range vile vile. Vitu ni vingi. Kwa hiyo sasa point yangu ni nini? Biashara hii inafanana na blank check, ambayo ile blank check umepewa wewe, cheki ambayo iko wazi, unaweza kaandika kiasi chochote unachokitaka na kukamilisha ndoto unayotaka. Sasa ukubwa wa ndoto yako inatokana na imani ulionayo juu ya biashara na juu ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni blank check kabisa. Kwa hiyo sasa ndoto ni nini? Ndoto ni hakika ya mambo yatarajiwayo na mambo yasiyoonekana katika maisha yako. Kwa hiyo unataka kukamilisha nini katika maisha yako? Lazima ukae chini uziandike zile ndoto zako chini. Ndio maana unapotaka kuanza hii biashara, kabla haujaanza unatakiwa ukae chini uandike ndoto zako chini. Okay? Kwa hiyo zoezi la kwanza ni kwamba kumbuka, nataka nikupe faida ya ndoto. Ndoto itakusaidia kukupa kusudi na kuishi duniani. Unajua unataka nini. Ndoto zitakusaidia kujua ukubwa wa gharama unaotakiwa kulipa ili uweze kukamilisha malengo yako. Ndoto zitakusaidia zitaendelea kukupa hamasa na msukumo wa kupambana. Ndoto zitakusaidia ujue unahitaji vifaa au watu wa aina gani. Okay? Ndoto zitakupa uvumilivu. Umenipata? Ndoto ni kama mbawa. Kwa hiyo ndoto zinakusaidia kwenda somewhere. Ndio maana ukiwa na ndoto za aina fulani utavutia watu wa aina fulani katika maisha yako na utajizuia mambo ya aina fulani. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa ujue unataka nini katika maisha yako, unataka nini. Sijaongelea hii biashara tu peke yake. Lakini hizo ndoto zako lazima uziandike chini kwenye daftari zuri, uandike chini kabisa. Mimi na daftari langu la ndoto kabisa na dreams. Maana yake nakuwa nalichafua sana daftari langu ila la blue ili nachafuaga sana nalo. Okay? Kwa hiyo naandika ndoto zangu zote chini pale. Lakini vile vile unatakiwa uwe na ndoto yako inatakiwa ina muda wa kuikamilisha. Unanipata? Hiyo na muda fulani ambao unataka kuikamilisha. Yaani hada nasema hada, lakini vile uiandike katika wakati uliopo. Kwa mfano mimi Nilikuwa na ndoto ya kuingiza milioni 10 kwa mwezi. Hiyo ndoto nikaikamilisha mwaka 2019, 2010, 2020 mwezi wa 8 nikakamilisha. 2020 mwezi wa 8. Nilikuwa na lengo la kufikisha milioni 5 kwa mwezi. Nikakamilisha mwaka 2019 mwezi wa 12. Nakumbuka. Nikasema nataka niingize milioni 20. Nimeingiza milioni 20 ya kwanza ulikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2022 kupitia hii biashara. Kwa sasa lakini kwa nini nilikuwa nataka niingize milioni 10? Nilikuwa nataka niingize milioni 10 kwa sababu nataka nichukue milioni 5 kila mwezi ninunue kiwanja. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa ni raise bonus yangu hadi ifike milioni 10. Sasa hivi na ndoto ya kuingiza milioni 30 mpaka milioni 35 ili niwe nachukua milioni 10 na 5 kila mwezi naiweka kwa ajili ya kununua gari ya Range yenye jina langu. Sasa hizo ni ndoto zangu mimi na ninaongea leo hapa mwaka 2020 na ngapi? 23. Sasa mwanzoni nilikuwa nataka ninunue viatu vizuri vya shilingi 150,000, ninunue sijui suti, okay, nikae kwenye ghetto, umenipata? Sasa sijajua wewe ndoto zako ni nini, lakini zote lazima uziandike chini, lakini lazima uziandike katika wakati uliopo. Okay? Andika katika wakati uliopo, lakini vile vile ili kuongeza kasi ya ndoto zako lazima uwe na kitabu maalum cha ndoto zako. Hii video nairekodi kwa sababu inasaidia kufundisha watu wengine. Nimekuja hapa na kitabu ambacho kinaitwa Vision Book. Hichi ni kitabu maalum unakuwa nacho ambacho unaweka picha za ndoto zako zote. Zile picha. Kama unataka kumiliki gari la kifahari unatakiwa uliweke gari lako hapo. Umenipata? Kama unataka kumiliki sijui nguo nzuri za kuvaa unatakiwa uziweke hapo. Kama unataka kuwapeleka watoto wako shule ya aina fulani unatakiwa uweke hapo. Kwa hiyo maana yake tunasema hivi, we get what we picture. Tunaona vile vitu ambavyo tumeviwekea picha katika akili zetu. Mimi huwa napenda apartment, kwa hiyo mimi kwenye vision book yangu nimeandika kabisa apartment zangu nimeziweka pale, nimeziprint pale. Nataka nimpeleke mamangu kuhiji, mamangu mimi ni Muislamu, ingawa mimi ni Mkristo. Nataka nizipeleke hizo, umenipata? Hapo hapo. Kwa hiyo wewe unataka nini? Kwa hiyo lazima uziandike chini, unapata? Lakini uziweke nini? Unatakiwa na picha. Picha za ndoto zako zinatakiwa ziandikwe kila mahali zinazoonekana. Kama una ghetto unakaa peke yako, bandika sana. Kama huna ghetto, basi unatakiwa kufanya kitu cha msingi. Kitu cha msingi unatengeneza sehemu fulani katika nyumba yako, kama vile madhabahu fulani, sehemu hapo ndipo unapata vitu vyako vinaandika katika ndoto zako. Itaonekana wewe, lakini ukiona kwamba imagination yako ina nguvu zaidi kuliko kitu chochote kingine. Lakini kitu kingine unatakiwa usome zile ndoto zako. Ndio maana ndoto zako unaziandika katika wakati uliopo, okay? Alafu unakuwa unazisoma. Unazisoma kama wakati, kwa mfano mimi ndoto yangu ya kwanza ni kuingiza dola 50,000, ndio ndoto yangu. Nimeweka muda mrefu tangu mwaka elfu mbili na nadhani nimeweka miaka kama vile miwili iliyopita, mwaka 2020. Sema hivi, nasema hivi, mimi Mwijage, kipato changu BF Suma ni shilingi milioni 115 hadi kufikia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi ndio nasema hivyo, nimeisema, naisema mpaka sasa hivi bado naisema. Ingawa muda umeshapita, lakini nazidi kuisema kila siku. Nasema kwa nguvu katika wakati uliopo. Lakini vile vile unakuwa una kadi. Kadi ni index card. Index card ni kadi ndogo ambayo umeandika kile kipato unachokitaka. Ni kadi fulani kadogo ambako unakaweka kwenye mfuko. Unakaa nako kwenye wallet, unaandika pale mimi Jacob fulani kipato changu ni shilingi milioni 10 hadi kufikia siku fulani. Ile index card inakusaidia kuongeza speed ya kuendesha ndoto zako. Lakini kitu kingine kinakusaidia kukamilisha ndoto zako ni kutembelea sehemu ambazo ndoto zako zipo. Kwa mfano, unataka kununua gari aina ya Harrier, ndio ndoto yako. Unatakiwa uende kwenye dealership, uende ukaiangalie gari yako, unuse leather na kadhalika. Kwa mfano mimi napenda gari sana aina ya Fortuner. Naipenda sana ile gari. Kwa hiyo mimi nilishagaenda kwenye dealership nikachukua dinari yao, ninazo hapa, bila shaka hizi hapa ninazo. Nimebandika. Napenda sana ile gari, mimi nitainunua tu. So lazima niinunue, mimi naipenda. Kwa hiyo nikaendaga pale nikanunua hizi hapa, nikaweka pale, nikafika nikauliza bei yake, nikakuta 0 kilomita ni shilingi 100, milioni 170. Kwa hiyo naijua hadi leo bei yake na nimeshagaenda pale Toyota. Kwa hiyo sasa nakupa homework ya kwanza. Homework ya kwanza ni kwamba hivi, kwanza fikiria kama fedha sio tatizo kabisa katika maisha yako na una mabilioni ya fedha ambazo ungehitaji kuzikamilisha katika maisha. Sasa andika ndoto ambazo ungehitaji kuzikamilisha kama pesa sio issue. Fikiria kwamba una hela zote, afu kaa chini uandike vitu ambavyo unataka kuvikamilisha katika maisha yako. Usijilimit kwa sababu una hela, usijilimit kwa sababu sijui wewe ni mdogo. Acha wewe fikiria wewe ni mtoto mdogo, unaandika. Baada ya kuandika zile ndoto zako zote, kwa Mfano unaandika ya kwanza, nataka nimiliki nyumba ya milioni 200, nimiliki gari ya milioni 100, niwe na mke mzuri Muhindi, nitembelee India, niende sijui Ujerumani, yani ndio ndoto zako zote. Alafu baada ya hapo unaenda kwenye zoezi la pili. Kila ndoto ambayo itakamilika ndani ya miaka 5 unaandika 5 mbele yake. Miaka 6 unaandika 6 mbele yake. Miaka 2 unaandika 2 peke yake. Miaka 10 unaandika 10 peke mbele yake. Hiyo itakusaidia kujua ndoto katika hiyo vitu vyako vyote ulivyoviandika, vitu gani ambavyo vitakamilika ndani ya miaka 5, 6, 7 mpaka 10. Alafu unaanza na vile vitu ambavyo vinakamilika ndani ya miaka chini ya miaka 5 ndio unaanza nazo. Kwa hizo ndoto zako za miaka 5 ni za msingi. Kila binadamu anatakiwa na ndoto zake za miaka 5. Haya. Zoezi la pili, andika kiwango cha pesa ambacho unakitaka katika wakati uliopo. Kwamba mimi Harry Mwijage, kipato changu ni shilingi milioni 115 hadi kufikia tarehe siku fulani mpaka siku fulani. Unaandika katika wakati uliopo. Ukishaandika katika wakati uliopo, hiyo kadi, mfano ninayo hapa kadi hapa. Umeona? Hii hapa. Mimi ninayo, utaiona hapo kwenye hii video. Kwa hii unayo nyingine ndogo unaiweka kwenye nini? Kwenye wallet yako. Tena unaifanyia nini? Lamination. Alafu unakuwa nayo nyingine kubwa unaiweka, unatulia. Okay? Zoezi la pili, tembea na hiyo kadi kila mahali ulipo, lakini usiku kabla ya kulala unasoma kadi yako kwa nguvu hata mara 10 hata mara 20. Alafu na asubuhi ukiamka unasoma kwa nguvu asubuhi na jioni. Hiyo inaitwa affirmation. Alafu kingine kwenye zile picha za malengo yako unakaa chini unaangalia yale malengo, zile picha zako kila siku asubuhi unaziona. Unafanya hivyo, unafanya muda mrefu sana mpaka vile vitu vinakuwa part of you. Mwanzoni kama hujawahi kufanya hivyo vitu, kwa kweli utaanza kuona kama vile unazingua hivi, lakini sometimes unaweza ukaacha. Lakini hiyo ndio mbinu ambayo inatumika kukamilisha malengo yako, kwa sababu malengo yako usipoyaona kichwani mwako, maana yake ni kazi sana kuyafikia kila wakati. Kwa hiyo hilo ndio zoezi la kwanza ambalo utakalo ulifanye, ambalo ni la msingi zaidi tunapoanza kukucoach. Kwa hiyo kesho nataka nivione hivyo vitu kwenye, unitumie WhatsApp nivione, nikusaidie kuset goals, kwa sababu ukiwa hujui unapoenda, hujui unapoelekea, ni kazi sana kufanikiwa katika biashara yoyote. Lakini vile vile ukubwa wa biashara inategemea na ukubwa wa ndoto ulizonazo. Mzee Baba Jacob, umenipata?
Ndio, nimekupata vizuri.
Okay, kwa hiyo zoezi la kwanza hilo. Sasa ukisoma hicho kitabu utaelewa. Mimi nataka uende kwenye sehemu ya mazoezi, alafu rudie hiyo sehemu. Sasa kama umeelewa hapo vizuri, niende kwenye sehemu ya pili, sawa?
Ndio.
Fungua ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 8. Ndio, nishafungua.
Okay, safi. Sasa hapo nataka uende kwenye sehemu ya pili. Sehemu inaitwa nini? Soma hapo imeandikwaje?
Sehemu ya
Hii sura ya pili imeandikwaje?
sura ya pili. Wamesema kujitoa, afu kwenye bracket wamesema commitment.
Commitment. Safi sana. Maana yake hivi, kuna msemo mmoja anasema hivi, if you want to go up, you must know how much you are willing to give up. Huwezi kwenda juu bila kupunguza uzito fulani. Lazima ukitaka kwenda juu, lazima upunguze vitu vingine katika maisha yako. Ndio maana hivyo vitu vya msingi sana, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi wasikamilishe ndoto zao ni kwamba wanataka kwenda juu, lakini hawataki kuacha vitu fulani ambavyo vitawafanya wawe wepesi zaidi ili wafike juu zaidi. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Sasa wewe sio watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hapa unatakiwa ujue how much are you willing to give up. Maana yake kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uvibadilishe katika maisha yako ili uweze kukamilisha yale malengo yako ambayo tumeyaweka ya kwanza. Lazima ujue hivyo vitu. Ni msingi sana, kwa sababu bila hivyo utajikuta huwezi kufanya chochote na utakujikuta unaona biashara haina, hujaipa nafasi biashara. Hii biashara brother inaweza kukupa chochote unachokitaka, lakini lazima ujue uko tayari kusacrifice kitu gani. Sasa vitu gani ambavyo unatakiwa kusacrifice, unatakiwa ujue. Kama una malengo yako umeyaweka na ndoto zako umeziandika mwanzoni, unatakiwa ujiulize swali la kwanza. Wewe unavyojiona kiukweli kabisa, kuna tabia gani ambazo huzipendi kuhusu wewe ambazo zinakupotezea muda bila sababu? Okay, kwa mfano ngoja nikupe mfano mimi. Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia movie sana kupita kiasi. Nafuatilia tamthilia, kila aina ya tamthilia mimi naijua. Niko willing na nafuatilia katika muda mwafaka vizuri. Lakini mimi nilikuwa ni mshabiki wa Arsenal. Kwa hiyo nilikuwa naipenda sana Arsenal. Kwa hiyo mimi kwenye game la Arsenal mimi nimelostika, lazima nivunje ratiba zangu zote niende kwenye game la Arsenal. Lakini hivyo jifikiria, nikasema entertainment ni kitu kizuri sana. Mimi bado ni kijana mdogo na responsibility nyingi sana huko mbeleni. Swali nikajiuliza, kwa mimi kufuatilia movie nyingi na kufurahia kuangalia movie na weekend zote mimi kuzitumia katika kuangalia movie na kuspend na nasema napumzika. Okay, hii inanisaidia nini katika kuongeza milioni 1 milioni 2 katika maisha yangu? Sikuona kama zinaweza kunisaidia hizo tabia. Kwa hiyo ikabidi niziue hizo tabia. Haikuwa rahisi, lakini niliamua kufanya kwa sababu unapokuwa wewe mshabiki wa Arsenal, kwenye game la Arsenal haupo. Kwa hiyo nikajikuta automatic mpaka sasa hivi ni mtu wa matokeo. Tu mimi sasa hivi sifuatilii kabisa, huwezi amini Timu ya Arsenal ya miezi miwili au mitatu nyuma siifahamu. Umenipata? Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio.
Sasa kwa hiyo unatakiwa ujue uko tayari ku give up kitu gani. Kwa hiyo sasa katika hii biashara unatakiwa ujue vitu gani unataka kufanya, muda gani unatakiwa ufanye biashara. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ujue muda gani ambao unaweka chini. Kwa hiyo kaa chini ujue katika wiki yako siku gani unafanya biashara. Brainstorm kabisa, jua. Kama ni wewe unafanya kazi, jua muda fulani mpaka muda fulani una muda wangu wa kufanya biashara. Isitokee tu bahati mbaya tu pap. Yaani hujui yani. Hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu najua umeajiriwa sasa hivi. Kwa hiyo jua kama ukitoka kazini muda gani mpaka muda gani. Usipo block time maana yake utakuwa huna muda. Umenipata? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine unatakiwa ujue, uko tayari kuwekeza kwa sababu hii ni biashara, unatakiwa ujue jinsi ya kuwekeza. Lazima nitakucoach jinsi ya kuwekeza kwenye matangazo, kununua vipeperushi. Hivyo ni vitu ambavyo social media marketing inajitegemea. Unatakiwa uweze kuinvest pale. Pati ya mshahara wako kidogo una invest katika matangazo, unakuwa unajua zile kampeni, kurun na kadhalika. Unatakiwa ujue, je, katika kama mshahara wako ni kiasi percent gani utakuwa una invest kabla hujaanza kuingiza hela nyingi. Okay, sawa, kuna vifaa vya biashara. Kwa mfano wewe upo huko, unabidi sometimes ununue vitabu labda vya hivi vitabu vya guide ya biashara, unanunua vingi in advance, unakuwa navyo ili mtu wako anapoanza biashara mzigo wake ukiwa unakuja unajikuta unamreplace tu faster, unaondoka, au unakuwa na bidhaa za ziada. Ili mzigo unapokuja mzigo wake unachagua bidhaa unampatia, afu mzigo wake ukija una replace unarudisha. Kwa hiyo unajikuta unaenda faster na watu wengine. Unaenda haraka kwa spidi zaidi. Lakini vile vile unatakiwa upate muda kwa sababu sometimes biashara yetu hii inakatisha tamaa sana. Kwa sababu sometimes unajua watu wengi huku duniani hawafanyi biashara, wanafanya kazi. Kwa hiyo ni kazi sana kupata motivation. Kwa hiyo sometimes unatakiwa zile routine ambazo nilikwambia kwenye kusoma ndoto zako, sijui nini, unatakiwa uwe committed nazo. Unazipitia vizuri na unafanya. Usipofanya utajikuta unayumba. Lakini vile vile mazoezi. Kuna script itakufundisha jinsi ya kupiga simu, kualika watu, sijui na nini. Unatakiwa utake time, ublock time, unakaa, unafanya. Kwa sababu usipofanya ukalimbikiza utajikuta unakuwa uko shallow, baadaye utaanza kuona mbona sipati, unaona biashara hai make sense. Mzee baba, uko vizuri hapo au?
Ndio, na kusoma vizuri kabisa.
Hapo fresh sasa. Kwa hiyo tukimaliza hapo sasa, kwa hiyo kitu cha kwanza unafanya nini hapo? Kwanza jua muda wako ambao unataka kufanya biashara. Block kabisa, hata wiki nzima unaiblock. Kwa sababu jua kabisa mimi weekend nitatumia zote labda, mimi natoka kazini saa 8, kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ndio natakiwa nifanye biashara. Sasa baada ya hapo najua sasa nafanya nini? Ndio tunakuja kucoach, kwa sababu ni rahisi kumsaidia mtu ambaye amesha block time.
Ndio.
Yeah, okay, sawa. Tunaondoka, tunaenda kwenye zoezi jingine la mwisho afu nikuache tutaendelea kesho.
Ah,
Okay, twende kwenye sura ya 3, ukurasa wa 11.
ndio nishafungua.
Okay, sawa. Sasa hapa hii ni zoezi la muhimu sana linaenda kuandika orodha au name list. Ukitaka kuandika orodha vizuri unatakiwa uwe na daftari zuri sana ambao umeliandaa. Kwa hiyo ile daftari unaloliandaa ni daftari kubwa, kwa mfano ninalo hapa nitakuonyesha nikisha upload hii video utaliona hapa ambao mimi langu nilionalo. Daftari, kwa sababu name list yako utakaa nayo muda mrefu sana na utakaa nayo siku nyingi zaidi, na ndio utakuwa unaitumia kufanyia biashara. Sasa hapa kuna zoezi la msingi. Kuna zoezi la kwanza linaitwa kuandika orodha. Kwa hiyo mimi nitaanza leo nawe kuandika, afu kesho utakuja nikufundishe jinsi ya kukuza orodha yako. Kwa hiyo unachokifanya ni nini? Unapofanya ni kwamba usiwabague watu wako, unatakiwa ufikirie watu wote ambao umechukua kwenye simu yako, unachukua unawaandika chini majina yao na namba zao za simu vizuri kabisa. Kuanzia mtu wa kwanza hadi wa mwisho unawajaza wote. Uliosoma nao, sijui uliofanya nao nini, yaani kila kitu unawaweka watu wote. Lengo sio kuwaambia biashara, lengo ni kuwaorodhesha kwenye daftari. Baada ya hapo tunakuja kwenye zoezi la pili ambao ni la msingi ambao tutalifanya kesho. Kwa sasa hivi nakuacha na hilo zoezi la kwanza la kuandika orodha, afu urudie tena kusoma wewe mwenyewe kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka hapa kwenye orodha, kwenye name list na kuachia zoezi la kuandika orodha.
Ndio.
Basi ndio tumeishia hapo mzee baba. Kesho sasa.
Sawa, shukrani sana.
Haya, poa poa.
Poa poa. Usiku mwema.
Haya.